Shalom, shalom. Bwana Yesu atukuzwe mahali popote pale ambapo unanifuatilia. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu aliye hai. Nimekuja na hii ndoto ambayo ukiota jua kabisa wachawi wanataka kutoe kwenye njia ya kweli na uzima, njia ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndoto hii ni pale ambapo ukiota kwamba unaota ndoto unafunga ndoa au unafungishwa ndoa na mtu ambaye sio Mkristo. Yaani unajikuta umelala na unafunga ndoa na mtu ambaye ni dini nyingine au imani nyingine au na mpagani au mtu wa dini fulani. Ukiota ndoto ya namna hiyo unafunga ndoa na mtu mwingine, na mtu wa imani nyingine, jua kabisa ndani yako unapandikiziwa roho ya ukengeufu au roho ya uasi wa imani au roho ya uasi wa imani ya kweli ambayo upo. Kwa hiyo ukiota ndoto unafungishwa ndoa au unafunga ndoa na mtu wa dini nyingine au wa dini yoyote ile duniani, lakini ni dini nyingine mbali na Ukristo, jua kabisa unatolewa kwenye mstari, au jua kabisa maadui zako wanataka kutoe kwenye njia sahihi na ya kweli uliopo. Kwa hiyo nini ufanye unapoota ndoto ya namna hiyo? Hakikisha unaingia kwenye maombi kukataa hiyo roho, roho ya uasi, uasi wa imani, uasi wa kumkana Yesu au wa kumsaliti Yesu. Sema ninaikataa hiyo roho, ninaambatana na Yesu, nitaubeba msalaba, nitaambatana pamoja naye mpaka kwenye uzima wa milele. Kwa kuna namna lazima utamke ukiota ndoto ya namna hiyo. Utakapoiona hiyo ndoto ni ya kawaida, utaanza kuona ndani yako moyo wa kupenda ibada umepotea, moyo wa kumpenda Mungu umepotea, moyo wa unyenyekevu na wa kumtii Mungu na hofu ya Mungu utajikuta imepotea. Utataka kusoma Biblia utashindwa kwa sababu ya hiyo ndoto ambayo umeiota. Kwa ukiota ndoto ya namna hii, hakikisha unaishughulikia mapema sana. Mungu akubariki na kutakia wakati mwema. Shalom, shalom. Mara.